Amen.
Kwa majina naitwa Lucy Dema, nimeokoka, ni mtoto wa mahali hapa. Ninamshukuru sana Mungu kwenye mfungo wa hizi siku 40 kwa sababu amenitendea mambo makuu. Pia namshukuru sana Mungu kwa kumpa askofu maono ya kwamba tutembee na zile injili nne, Mathayo, Marko na Luka na Yohana. Kwa kweli hizi injili nne zimenipa imani iliyo kubwa, kwa sababu nilikuwa nakazana nasema kwamba Yesu, mbona ulisema ulimwomba Baba akapona saa ile ile. Mimi niliingia kwenye huu mfungo kwa ajili ya kumwombea mjomba wangu, anaishi Dodoma. Ameumwa kisukari kwa miaka zaidi ya 10. Mwezi wa 4 mwaka huu alikuwa anafanya matibabu Muhimbili. Ni kiasi kwamba alikuwa na kidonda kwenye kisigino mpaka mfupa ulikuwa unaonekana wa kisigino. Tayari kama familia yake walikuwa wameshakata tamaa, yani kama mke wake tukienda kumsalimia alikuwa analia tu. Nikawapa neno la imani, nikawaambia kwamba msitembee na historia za watu, msitembee na historia ya miaka 100 za watu waliougua huu ugonjwa. Kuna mwanaume wa wanaume ambaye anaenda kumponyesha mjomba wangu. Kwa kweli, kwa sababu ni watu ambao hawajaokoka, imani kama imani nadhani walipokea kidogo au hawakupokea, lakini mimi nikasema kwamba ndani ya huu mfungo ninaingia kwa ajili la hili. Kama Bwana Yesu uliponyesha watu saa ile ile, nikasema kwamba haijalishi mjomba wangu hajaokoka, Mungu naomba angalie imani yangu mimi. Nikawa nimesoma ile andiko liko kitu kama Mathayo, Marko, wanaosema kwamba walimbeba yule mgonjwa wakatoboa paa wakamshushia Bwana Yesu. Kwa hiyo Bwana Yesu aliponyesha kutokana na ile imani ya wale watu, na mimi nikasema kwamba na mimi ni mtu ambaye nimembeba anko wangu namleta mbele yako. Siku ya 17 tukiwa kwenye mfungo, nilipigiwa simu nikaambiwa kwamba wameenda hospitalini, wamepima, ameambiwa ana dalili ya kisukari. Kile kidonda kikawa kimekauka, hakuna dressing tena.
Amen.
Pia siku ya 35 anko mwenyewe alinipigia simu, alikuwa hajui kama namwombea. Mamangu ndio alimpigia akamwambia kwamba Lucy ameingia kwenye maombi kwa ajili yako. Ndio akawa amenipigia simu akanipa tena ushuhuda mwingine, kwa sababu tayari alikuwa ametoka mwaka jana, alikuwa tayari ni kipofu. Akaniambia, anko, nakushukuru sana, Mungu akubariki, naona Yesu uko kazini, kwa sababu kwa sasa mtu akipita ninaona kivuli. Nikamwambia huyu ndio mwanamume tunayemtumikia, kwa hiyo muda si mrefu utarudi kazini. Apata miaka 2 hayuko kazini, anaumwa tu. Nikamwambia hata hayo macho yanaenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.